Ya, bado tupo garden hapa, au sio? Yes, tupo tunazunguka zunguka nini, tunaangalia angalia mazingira. Yes, ipo store namba moja pale mliona, so tunakuja huku juu. Kuna nyumba ajabu ajabu hapa, sielewi yani, au sio? So ongozana na sisi mpaka ndani huku. Mpaka ndani hapa, kama unavyopata kuona nini ni majumba ya kipekee. Mimi nilikuwa sijui kama hapa kuna nyumba. So tupate story kidogo kuhusiana na hii mijengo hii, sawa? Labda plan nini za kuweka kitu kama hichi, maana tunaona ni utofauti mkubwa sana. Hivi hiki kilikuwa ni kichugua, mlianza chini mpaka juu kupiga piga cement nini?
Hii imesukwa tu nondo, imesukwa nondo, imesukwa nyavu, ni special kwa ajili ya watu waone taaluma yetu.
Yes. Ilisukwa nondo, nyavu, simenti, nini, mchanga.
Ndio.
Yes. Labda iligharimu kiasi cha shilingi ngapi kusimamisha kitu kama hichi? Maana kimepanda sana, mtu kwa haraka haraka aweze kafikiri kama kuna nyumba
Hichi hapa sio kimoja, mpaka chini kule kipo kuna kinani kingine. Ina maana hichi kama gorofa, ina maana
kama ghorofa. Ina maana chini hapa kuna mjengo mwingine.
kuna mjengo mwingine chini.
Da, unyama. Labda alidesign nani kitu kama hicho?
Design ni mimi hapa.
Wewe. Da, kweli wewe ni una taaluma kwenye haya mambo.
Na sababu ya kudesign kitu kama hichi kwa sababu sehemu kama hii ni sehemu sio ya kujenga banda.
Okay.
Sio ya kujenga banda, ni sehemu ya kuweka kitu kama makumbusho, kwa sababu hapa tumetengeneza, tumedesign kama jiwe.
Okay.
Yani ina maana kama mapango yale ya zamani. Watu wa zamani wale.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana unapo design kama jiwe, ina maana humu ndani unatengeneza kitu kama nyumba.
Kama nyumba.
Kwa hiyo humu tunaweka vifaa ndo kama mfano kama hivi, kwa sababu hata hapo unaona hivi vitu kama hivi hapa tuna ambavyo tunafanyia kazi.
Yeah. Okay. Yes.
Ni vitu ambavyo hii sababu hiki nani muhuri wa kikundi.
Okay. Huo ni muhuri wa
Muhuri wa kikundi, kikundi chetu kinaitwa Winners.
Winners.
Winners Decoration.
Okay. Na labda kuinua kitu kama hichi hapa ili kuchukua muda gani?
Hii hapo unachukua muda kwa sababu hapo unachukua ndani ya mwezi mmoja unaisha.
Ndani ya mwezi mzima.
Mwezi mmoja, kwa sababu kazi ya cement unapokuwa umefanya mara ya kwanza, ijapokuwa sisi hatujasomea mambo ya uinjinia, lakini tuna taaluma kidogo ambayo ya kuchezea cement.
Yes.
Kwa hiyo ina maana unapofanya kazi labda ukisimamisha labda nguzo zile za nani, mnamwaga uji ule wa simenti, alafu mnazungushia zile nondo nyavu zile, mnakaa kwanza mnamwagilia mpaka zikishika, alafu tena mnaanza kazi tena mnaendeleza.
Yes. Okay, labda ligharimu kiasi gani cha cement nini, kama mifuko mingapi ya cement ilienda?
Hapa yani iligharimu kama mifuko 125.
125. Cement ndio ilienda nyingi zaidi ya mchanga.
Mchanga ni sio mwingi sana kwa sababu mchanga hiyo sisi tumeweka nani maki ndogo sana.
Okay.
Ili mradi kwamba ili lisisumbue. Sisi tulichoweka uimara zile nguzo zinazotoka chini kwenda juu.
Labda ushawahi kupata oda yoyote ya kutengeneza kitu kama hichi so sehemu tofauti na?
Tumeshapata oda sehemu mbalimbali, ila sehemu ya kwanza kabisa tulipata oda, kuna mchungaji mmoja anaitwa Suguye.
Yes.
Tulimtengenezeaga kitu kama hichi.
Ndio nitengenezea kitu kama hichi.
WRM, kama ukiwa ukiangalia ile nani yao, ukiangalia sehemu ya magofu ya kwangu mimi ambayo tumetengeneza, na ile pale sasa hivi nasuka vijana ndo wanatengeneza, sio mimi tena.
Yes. Na unajisikiaje wewe kuwatengeneza vijana wakafanya vizuri, wakaenda sehemu tofauti tofauti, wakafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi? Wewe kama mwalimu ambaye uliwatrain unajisikiaje?
Kwa mimi upande wangu mimi najisikia vizuri, ndio maana nakuwa sina hofu nao.
Yes.
Ndio maana hata kijana labda nikitengeneza mazingira, kwa mfano labda amekuja mteja amechukua kazi hapa, naangalia najua haya ni mazingira ya maisha, kwa sababu mazingira ya maisha kijana lazima uwe unamwambia bwana, lakini unapochukua kazi kama hizi ukizichukulia juu utakuwa unapata hela kidogo.
Yeah.
Ninachokushauri wewe unaileta tenda hapa, sio lazima mimi niende nikafanye, ila unapoileta ofisini ina maana tunaitengenezea contention nzuri. Hata wewe mwenyewe unapofanya kazi unakuwa una uhuru, hata ukiita vijana wengine wakafanya kazi ile inabaki tofauti. Ukaja sababu hujui material haya yanauzwaje na hapa patatumia gharama shilingi ngapi, wewe utataja gharama ndogo, halafu baadaye inakuja kukwamisha mwenyewe.
Inakukwamisha mwenyewe.
Ndio.
Hivi kwa upande wa usalama, usalama wake ni 100 100?
Usalama hapa, usalama uko vizuri.
Uko vizuri.
Usalama uko vizuri.
Yaani hata kimbunga cha aina gani kija hapa ingo.
Hapa hata ije gharika ya kufanyaje?
Yeah.
Hapa hamna. Labda ije labda ile atomic ambayo wanasema inatitia, labda hata huko Ulaya uwaga inawasumbua.
Yes.
Volcano hiyo.
Inaweza ikabomoa.
Inaweza kabomoa, lakini hapa Uje na tingatinga.